Wote katika jina la Yesu. Ninaitwa Mchungaji Daudi Mshana wa kanisa la Penuel Worship Center lililoko kata ya Sinoni, mtaa wa Onjavutian, jijini Arusha. Ninaangalia Holiness Television, Holiness Television, Life in Christ.
Ninaitwa Mchungaji Abubakar almaarufu nilikuwa nafahamika kama Gospel Kid. Hapo mwanzo nilikuwa nikiimba nyimbo za Injili hadi leo nilipo staff rasmi kuimba nyimbo za Injili, na leo nimeweza kusimikwa rasmi kama mchungaji, na nimesimikwa na baba yangu wa kiroho Mchungaji Adam Haj Muhammad akishirikiana pamoja na Mchungaji Titus ambaye anatokea kule Moshi. Kwa kweli leo siku ya leo imefanyika baraka kwa sababu ilikuwa ni siku ya kumshukuru Mungu, lakini pia Mungu ameweza kunipeleka kiwango kingine kama jinsi Biblia inavyosema kwamba natamani nipande kiwango kingine, jinsi shauku ya moyo wangu ilivyokuwa na ndivyo Bwana ameweza kufanya. Na naomba tu nichukue fursa hii kwa taarifa tu rasmi wakazi wa Dar es Salaam. Wakazi wa Dar es Salaam, naomba sasa mweze kunipokea rasmi. Nitakuwa nikipatikana pale maeneo ya Morocco karibu na FAO ama Bayport. Kanisa yetu inafahamika kama Arena of Faith Dar es Salaam, ambapo semina yetu ya kwanza itafanyika siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 6 hadi mpaka siku ya tarehe 11, yani ni Jumapili tu Jumapili, na ambaye atakuwa akifundisha semina hiyo itakuwa ni mtumishi wa Mungu Reverend Adam Haj Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Tafadhali naombeni mnipokee. Lakini pia naomba tu niseme asante kwa wakazi wa Arusha na vitongoji vyake kwa kuwa na mimi kwa zaidi ya miaka mitatu. Mmefanyika baraka sana na Mungu awabariki sana. Malengo yangu makubwa ni kumhubiri Yesu na kuhakikisha kwamba Injili inafika mbali zaidi na zaidi. Lakini si tu hivyo, ninatamani Waarabu wazidi kuokoka na kuokoka kama tendo lililofanyika leo la mimi kuwekwa wakfu. Natamani hata wao pia wawekwe wakfu, wao wachungaji ambao wanaenda kuongoza makanisa mengi na mengi sasa katika nchi za Arabu. Ni sawa kwamba Dar es Salaam kuna huduma nyingi, lakini mimi binafsi kwanza niseme tu kitu kimoja, namtumaini Mungu kwa sababu nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye anayeniwezesha na Mungu ndiye aliyeniita. Kwa hiyo siendi Dar es Salaam kwa sababu ya mashindano. Wacha Mungu mwenyewe aende akaonekane, akafungue watu. Ninaamini watu watafurika na watafurika, kwa sababu watu wengi sana najua wana shauku kusikia kwamba mchungaji Abubakar ni nani, huyo mchungaji Mwarabu wa kwanza kuokoka. Sina hata cha kusema, lakini let's wait and see. Wito wangu kwa wakazi wa Dar es Salaam ni kwamba ninawaomba tu tafadhalini, tulikuwa kwa miaka ya nyuma, lakini sasa narejea. Naombeni mnipokee mtoto wenu nikija kwa kiwango kingine ambacho Bwana ameweza kunipeleka kama mtumishi wake. Tafadhali njooni mnisupport, njoo tusapotiane, tuhakikishe huduma ya Mungu inaenda mbele zaidi.
Achilia Mungu roho ya unabii.
Yes.
Maana unabii juu yake.
Yes.
Achilia utume juu yake.
Yes.
Ukafanye kazi sawa na haki yako.
Yes.
Baba, tunaachilia kibali cha kipekee, ile neema ambayo iko juu ya mtumishi wako.
Changa ikukubali, hewa ikukubali, bendera ikukubali.
Yes. Yes. Yes.
Nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Amen.